Zawadi. Nikukaribishe mpenzi msikilizaji katika simulizi fupi iliyosomwa nami Ibrahim Hussein, nikiwa nimedhaminiwa na udhamini mnono kabisa wa Simulizi Club. 0743217523 ndizo nambari zetu za mawasiliano. Nikuombe na nikunasihi mpenzi msikilizaji, usisahau kubonyeza kitufe kilichoandikwa neno subscribe ili uweze kujipatia simulizi kedekede zilizosheheni mafunzo pamoja na burudani. Hii ni Zawadi na mimi msomaji wako ni Ibrahim Hussein. Ilikuwa ni siku ya Jumapili ya tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2021. Siku hiyo inafahamika kama siku ya Valentine kwa wale wazungu, na kwa mimi Mswahili wa Tabora nilifahamu siku hii kama siku ya wapendanao. Japo sikuwahi kuisherehekea hata kwa kutakiwa kheri tu na jumbe za makopakopa, achilia mbali kupewa zawadi, huko kote ni mbali, kule kutakia na kheri tu na baraka kama wafanyiavyo wale waliokuwa katika mapenzi, hususan penzi motomoto. Basi kwangu bahati hiyo sikuweza kupishana nayo. Naam, nisikuchoshe mpenzi msikilizaji, wacha tuendelee sasa. Siku hiyo kulikuwa na shamra shamra za hapa na pale kwa wale wapendanao. Kijana Samson almaarufu kama Sam naye alikuwa ni miongoni mwa washiriki wa siku hiyo, na aliamua kufanya kufuru ili aweze kumfurahisha mpenzi wake. Basi kijana huyo alikodi chumba kimoja katika ukumbi wa ndani ya hotel maarufu mjini hapo. Ukumbi ulipambwa ukapambika. Wageni ambao ni marafiki wakaanza kumiminika ukumbini pale. Walikaribishwa, wakaketi, waweze kuwasubiri wahusika katika sherehe hiyo, nao waweze kuwasili ili mambo yaweze kwenda kama vile ambavyo walikuwa wamepanga. Saa 10:30 za jioni, binti mrembo aliweza kuwasili ukumbini akiongozana na rafiki yake. Binti yule alipendeza sana, jambo lililoweza kumfurahisha mpenzi wake Sam. Alipofika mlangoni, walimziba kitambaa usoni, wakamuongoza hadi katika sehemu aliyopaswa kuketi. Mbele yake kulikuwa kuna stendi iliyobeba kitu na ilikuwa imefunikwa vizuri sana. Ikafunguliwa na aliyekuwa mpenzi wake. Surprise! Aliongea kwa sauti Sam huku akimfungua kitambaa mpenzi wake. Wow, Sam, siamini. Siamini macho yangu. Oh my God. Thank you Sam. Jamani. Ah, jamani. Alishangilia binti huyo, alisogea na kuanza kukikagua kitu kile. Lo, keki kubwa yenye umbo la gitaa lilikuwa limeandikwa maandishi mazuri yaliyopambwa na kusomeka You are my Valentine Teddy. Maandishi hayo yalisomeka juu ya keki iliyokuwa imetengenezwa kwa viwango vya ubora wa hali ya juu, na aliyekuwa mtengenezaji alikuwa ni mwanadada maarufu kama Mziwanda Bakers. Sio Teddy pekee, kila aliyekuwemo humo alishangaa keki ile kutokana na umaridadi na ubora ulioweza kutengenezwa. Asante sana mpenzi wangu, sitaki kuamini. Asante Sam, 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 sijui nikwambie nini, nakosa maneno, nakosa Sam. Ah. Alishukuru Teddy na akamkumbatia Sam. Usijali Teddy, nakupenda sana. Mwah. Alijibu Sam akimshushia busu mpenzi wake. Teddy aliomba kipaza sauti aweze kuzungumza machache. Alipewa kipaza kile na moja kwa moja akawatazama watu, kisha akazungumza maneno yafuatayo. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa zawadi hii. Hadi umri huu sijawahi kupewa wala kula keki. Nafurahi sana kuona umekuwa mwanaume wa kwanza kunifanyia hivi. Asante sana. Nami nina zawadi nzuri nataka nikupatie. Zawadi hii Nilipewa miaka 18 iliyopita na marehemu babu yangu. Akanisisitiza niitunze kwani itanisaidia. Leo nami naomba nikupe wewe, kipenzi changu, mahabuba, nyonga mkaliaini. Ninakuomba sana uitunze kama mimi nilivyoweza kuitunza kwa muda wa miaka 18 tangu nilipopewa na babu yangu. Aliongea Teddy, akafungua pochi yake, akakitoa kitu, akampatia Sam. Ni nini? Aliuliza Sam huku uso wake ukiwa umebadilika na macho yake yakaanza kukoza wekundu. Ni kito mpenzi wangu, kito, alijibu Teddy. Una kichaa wewe au? Yaani unanipa jiwe la sumu ya nyoka unaniambia kito? Ah, I say, umenidharau sana yani. Umekosa zawadi nyingine unanipa hili jiwe? Lo, wewe mwanamke umeamua kunidhalilisha, umenivua nguo Teddy, tena mbele ya umati huu. Ah. Ah, ah, ah. Aliongea Sam, alizungumza kwa hasira kisha akalitupa lile jiwe chini. Kila mtu alisogea kulitizama jiwe lile. Ni kweli lilikuwa jiwe la kuvuta sumu ya nyoka. Ondoka, ondoka, ondoka nasema, mshenzi mkubwa wewe, umenidharau sana kuishusha heshima yangu. Teddy, Teddy, nakuomba uondoke. Usinikere, nakuomba uondoke. Usiutibue moyo wangu. Sam alimkwida Teddy kwa nguvu na kuanza kumtoa nje. Maskini Teddy alikuwa akilia tu, huku marafiki zake wakiwa wanacheka na wengine wakilaumu tu. Kila mtu alikuwa akisema la kwake. Sam alikuwa na hasira iliyochanganyikana na aibu. Kitendo cha kupewa zawadi ya jiwe la kuvuta sumu ya nyoka aliiona ni fedheha mbele ya marafiki zake. Hakutaka tena kubaki hapo. Aliwaachia keki kisha akaondoka zake. Tafurani, butwa, mtafaruko, marafiki wote wakabaki mdomo wazi, wasijue nini kinachoweza kuendelea mahala hapo. Oya vipi man, twenzetu kwa Sonara basi eh? Dah, kuna dili gani huko? Napeleka akaone hili jiwe, yawezekana ni kitu ujue. Ah, mwana, kumbe ulilibeba. Ah, wewe mzee hauna utani kabisa. Yap man, nilibeba, twenzetu basi. Oya mwanangu, acha uchuro, jiwe la sumu ya nyoka hilo. Ujue kwa Sonara, ah, atatushangaa kinoma, afu hata unajaa unajua. Ah, acha nijaribu bahati mzee, we tulia, twenzetu. Yalikuwa ni mazungumzo kati ya Sam na rafiki yake mkubwa Justin. Mwisho walielewana kwenda kwa Sonara na ikafahamika kuwa lile lilikuwa ni jiwe. Siku nyingi zilipita, Justin bado alilitunza lile jiwe. Kila mtu aliyemuonesha alipewa jibu lile lile kwamba lile lilikuwa ni jiwe la kuvuta sumu ya nyoka. Ah, tafanyaje sasa? Sitolitupa, nitakaa nalo tu kama ukumbusho. Ila vitu vingine vinachekesha. Akawa anasema eti alipewa na babu yake miaka 18 iliyopita. Nikajua kitu cha maana. Lo, dunia hii. Ah, ukistaajabu ya Musa utayaona Firauni bwana. Siwezi nikalitupa, acha nilihifadhi tu, huwezi jua. Aliyawaza hayo Justin, akachukua lile jiwe akaliweka kwenye mfuko wa kaptura ya jeans aliyokuwa ameivaa. Hatimaye miezi 9 ikapita tangu Sam na Teddy waachane. Hakuna aliyekumbuka habari ya jiwe isipokuwa Justin peke yake aliyekuwa amelitunza. Siku moja Justin na Sam walikuwa wakitembea tembea porini. Walikuwa wakitembea maeneo karibu kabisa na hifadhi ya misitu. Kwa mbali waliwaona watu wawili, mmoja alikuwa amelala na mwingine alikuwa amekaa. Oya, ona wazungu wale, eh? Aliongea Sam akimuonesha mwenzake eneo walipo watu hao. Ha, watalii mani wale. Hebu tuanze tukawaone. Wewe boya kweli, utakuja kunyonywa damu ufe fala wewe. Watalii, unataka uende kiboya boya tu. Kufa kupo tu wewe. Mimi naenda mwanangu, sijawahi kuona wazungu ujue. Alisema Justin. Ah, poa basi mimi utanikuta ghetto, ila ukifa huko tutakutana paradiso mwanangu. Wewe unasemaje? Wewe nenda ukashangae wazungu, acha ushamba boya. Sam alimwambia Justin ambaye aliishia kucheka tu akiwa anaelekea walipo wazungu.
Alipofika alistuka sana kumwona mwanaume akiugulia maumivu mguuni. Mguu wake ulianza kubadilika. Hakuwa anafahamu vizuri Kiingereza, lakini kidogo alichokifahamu kilimfanya ajue tatizo ni nini. Naam, alikuwa ni nyoka. Nyoka alimgonga yule baba wa kizungu. Hapo hapo akalikumbuka lile jiwe, akajishika mfukoni. Naam, jiwe lilikuwepo. Alitoa haraka haraka, akautafuta mwiba, akamtoboa yule baba, kisha akamfunga lile jiwe. Wakati wote huo yule mama wa kizungu alikuwa akimsemesha kwa Kiingereza. Ni neno moja tu Justin aliloweza kulielewa, neno help. Hayo mengine hakuweza kuyafahamu. Nusu saa baadaye baba alipata nafuu, akaacha tena kuugulia maumivu. Thank you so much. Your name please. Mzungu aliongea. Alikaa vizuri pale chini huku yule mama wa kizungu akiwapiga picha ya pamoja. Wakati huo huo gari ya hifadhi ilifika ikawapakia wale wazungu wakaondoka. Justin alitazama ile gari hadi ilipotoweka, naye akaanza kurudi kwao akiwa mwenye furaha sana ya kuongea na wazungu, japo Kiingereza chenyewe kilikuwa kikimpiga chenga. Ila furaha ni kuzungumza na wazungu bwana, tena kwa mara ya kwanza, kwa kuwa hakuwahi kuwaona live isipokuwa tu kwenye television na sehemu nyinginezo. Tarehe 3 ya mwezi Januari mwaka 2022, binti mmoja wa kizungu aliwasili mjini Tabora. Yeye pamoja na wazazi wake walifikia katika hoteli fulani kwa muda wa mwezi mzima. Walikuwa na kazi ya kumtafuta kijana waliyeweza kumpiga picha porini mwaka 2021. Katika uliza uliza za hapa na pale, huku wakiwaonesha watu wanaowauliza ile picha, mama ntilie mmoja aliitambua sura ya huyo kijana. Baada ya kumthibitishia kwamba hawana nia mbaya na mtu yule pichani, yule mama ntilie akawaeleza kwamba wasubiri aweze kuwasiliana na huyo kijana. Muda si mrefu kijana alifika kwa mama ntilie akiwa na rafiki yake. Akashangaa kuwaona wazungu watatu wenye tabasamu pana nyusoni mwao. Jasi mwanangu, wageni wako hao, mama ntilie alimwambia Justin, kisha akamgeukia rafiki yake. Sam, karibu baba, ila umeadimika siku hizi, hoji tena kula kwangu, sijui nani kakuroga kaka wewe. Ah, asante mama, shikamoo, alisalimia Sam huku akiketi. Wazungu waliomba kuondoka na Justin waweze kuelekea nje kidogo ya mji. Ni eneo ambalo zilikuwa zimejengwa nyumba nyingi za kifahari. Gari ikafika kwenye nyumba moja wapo, ikapaki na kuwashusha. Likafunguliwa geti na ndani wakaingia. Hii nyumba ni zawadi yako, baba yangu amekupatia. Uliwahi kumwekea jiwe la sumu ya nyoka. Bila hivyo sumu ingeweza panda alafu akakufa. Kabla ya gari haijaweza kufika. Mimi ninafurahi sana, wewe umemsaidia baba yangu, baba akapona. Baba akasema niweze kukutafuta ili tuweze kukulipa kwa ule wema ambao uliweza mfanyia baba yangu. Asante sana. Binti mtoto wa mzungu aliweza kuongea. Alionekana kukifahamu vizuri kabisa Kiswahili licha ya lafudhi yake kulegalega kidogo. Justin hakuweza kuamini. Alikabidhiwa ufunguo akionyeshwa kila aina ya chumba. Hakika nyumba ile ilikuwa ni nzuri sana. Ndugu msikilizaji, tayari Justin yeye na familia yake wamehamia katika makazi yao mapya, na kesho Sam amepanga kwenda kuiona nyumba hiyo. Nami msimuliaji wako Ibrahim Hussein nitajitahidi walau niende kama Shilawadu ili niweze kupata habari na umbea wa kukuweza kukusimulia wewe msikilizaji. Neno la mwandishi. Zawadi ni zawadi, hakuna kubwa wala hakuna ndogo. Ukipewa zawadi shukuru, waweza kuiona haina thamani kwa sasa wala haina umuhimu wowote leo. Kumbuka kuna kesho, kuna kesho kutwa na kuna siku zijazo. Unaweza kuihitaji ikakusaidia kwa namna moja ama nyingine.
Sauti uliyoweza kuisikia ikikusomea mkasa huu wa Zawadi ni mimi Ibrahim Hussein. Nambari zetu za hapa Simulizi Club ni 0743 217 523. Haya yalikuwa ni maandishi ya Madam Jane. Tukutane tena katika simulizi nyinginezo ukiwa umesha subscribe YouTube channel hii. Asante.